Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Wilfred Welandumi, mkazi wa Yombo, kwa tuhuma za kutapeli watu kwa kutumia jina la katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dkt Bashiru Ally. Akiongea na waandishi wa habari leo Aprili 5, 2019, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema mtuhumiwa huyo amekuwa akiwapigia simu baadhi ya wabunge wa CCM na kuwaomba fedha kwa kujifanya yeye ni Dkt Bashiru na hatimaye kufanikiwa kutapeli fedha kiasi cha shilingi 370,000.
Majina mbalimbali, na kwa mara ya mwisho ametumia jina la Mheshimiwa Dr. Bashiru Ally, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hebu sogea.
Chief, lazima kurudi nyuma kidogo tupate picha ya upande wa
Huyu bwana amekuwa na shida hiyo. Hivi tunavyosema anayo kesi ambayo inaendelea mahakama ya Kisutu kwa watu wawili ambao sitataja majina yao kwa nyadhifa zao. Mmoja amemchangia shilingi 200,000, lakini mwingine akamchangia shilingi 170,000. Yeye alijifanya ni Dr. Bashiru amepata msiba, na kwa sababu hiyo anaomba watu wampe rambirambi. Ni tabia yake. Kesi ya pili hii anatumia viongozi, majina ya viongozi wetu wa kitaifa kwa ajili ya kujipatia kipato bila halali.
Aidha, kamanda Mambosasa amesema jeshi hilo limeimarisha ulinzi kuelekea mchezo wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya Simba na klabu ya TP Mazembe ya nchini Kongo.
Panga vyema kuimarisha ulinzi na usalama kesho katika mchezo ambao unatarajiwa kufanyika kati ya klabu bingwa mchezo kati ya timu ya Simba Sports Club na TP Mazembe ya nchini DRC Congo unaotarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu ni mchezo wa kuwania klabu bingwa Afrika ya Kati na timu hizo zote tayari zipo na zimeshajipanga kwa ajili ya mechi hiyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi, wazazi na walezi wanaopenda kwenda na watoto uwanja wa Taifa kuangalia mechi. Tunawashauri wawe na watoto, lakini anayeamua kwenda na mtoto awe ni mlinzi wa mtoto husika.